Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Gani mwanachomoza? Langu jina ni Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. Karibu sana ndani ya mfululizo wa vipindi vya kujenga kifikra, kihisia, lakini pia na kiroho kwa ujumla. Sasa leo nataka tuzungumzie nafasi ya maamuzi na madhara au athari ya kutokuwa na maamuzi kwenye maisha. Yanamwathiri vipi mtu kwa namna moja au nyingine? Maamuzi ni kitendo cha kuweza kufanya hitimisho ya majadiliano ya kitu chochote kile. Mara nyingi sana kwenye maisha yetu tumekuwa ni watu ambao tumeamliwa vitu vingi sana. Hasa tulipokuwa tujitambui na tulipokuwa tuna nafasi ya kuweza kuzungumza hisia zetu au kuweza kutoa madukuduku yetu au kuweza kuchangia hoja na mawazo. Sasa zipo athari kubwa ambazo zinaweza zikakufanya wewe au zikatengenezwa kwa sababu ya kutokuamua wewe. Athari za kuamuliwa maamuzi na watu wengine zipo nyingi. Sawa? Jambo la kwanza, unapofanyiwa maamuzi na watu wengine, moja kwa moja lazima maamuzi hayo ya kuathiri wewe. Yanakuathiri vipi kihisia? Kuna vitu vingine unaweza kuwa umevikubali sio kwa sababu labda ni sawa, hapana. Umevikubali ili kutunza heshima, umevikubali kwa sababu tu ya adabu, umevikubali kwa sababu tu ya taratibu kwamba hivi ndivyo ilivyo, inabidi uipokee kama ilivyo. Unapokea kwa sababu inapaswa kuwa hivyo ilivyo ili ilete maana. Sasa yanaweza akawa na kuathiri kwa sababu haujasema chochote. Haya ndio madhara ya kuweza kuamuliwa kwa sababu ya wewe kutokuwepo katika eneo husika au kutokuchangia hoja, iwe kwenye kikao au iwe sehemu yoyote ile. Wewe hauhudhurii vikao, haushiriki pengine siku na nini, unashangaa tu walichopitisha ni hiki hapa, haukuwepo. Hayo ndio madhara ya kuweza kuamuliwa maamuzi. Yanaweza kutesa kihisia kwa sababu ya wewe kutokuchangia neno katika maamuzi hayo. Kwa hiyo utapokea tu maagizo ambayo inabidi uyatekeleze, na usipoyatekeleza yanaweza yakakuletea wewe madhara mengine, inaweza ikawa ni adhabu na vitu vingine ambavyo hauvipendi. Lakini pia athari nyingine ya kufanyiwa maamuzi na watu wengine ni kwamba unakuwa unakosa uhuru. Uhuru wa kuchangia hoja. Uhuru wa kuchangia hoja maana yake ni kwamba unapoamliwa na mtu mwingine, iwe hata pengine shule, kuna wanafunzi wanasoma vyuo, shule wengine, upo mwalimu anauliza kitu fulani anasema au mnaamua nini? Sisi tunaamua kitu fulani. Mtu mmoja anasimama kwa ujasiri anaamua kitu cha hovyo ambacho ninyi hamkifurahii, ila kwa sababu ya uzembe wako, kwa sababu ya wewe kutokuamua kuamua, unaamua kuweza kukaa kimya, na mwisho wa siku maamuzi yale yanapitishwa na kufanya wewe ukose uhuru wako. Kesho itakuwa mpumzike, mnaambiwa haya, mwenzenu kasema kesho mje shule, mnaenda. Wewe si ukusema? Mwalimu kasema mnaonaje kesho msije au mje? Mmoja anasimamisha anasema kesho mwalimu tuje bwana, kwa sababu hatuna sababu ya kukaa nyumbani, tunafanya nini? Kumbe mwenzio akaenda nyumbani hakuna anachokifurahia, anaona bora abaki shule. Lakini ninyi kwa sababu mlikaa kimya, mtu mmoja anaamua kufanya maamuzi kwa ajili yenu, na mwisho wa siku hamwezi kumlaumu. Ninyi mlipewa nafasi na uhuru wa kuweza kuamua, ila sasa uhuru wenu anauchukua. Kwa hiyo kuamliwa na mtu mwingine au kufanya maamuzi kunanyang'anya uhuru wako mwenyewe binafsi, unajikuta kile ambacho kimeamliwa haukifurahii, na hapa ndipo shida inapokuja kutokea. Ndio maana wanasema hivi, kutokuamua kuamua nayo pia ni maamuzi, ila ni maamuzi ya kijinga. Jifunze kuamua mwenyewe, jifunze kufanya maamuzi, usisubirie ufanye maamuzi wewe mwenyewe binafsi. Athari ya tatu, kufanyiwa maamuzi na watu wengine yanaweza kukufanya wewe uingie kwenye matatizo. Kwa mfano, kuna watu ambao wazazi wao, ndugu zao wanawatafutia watu wa kuwaoa au kuolewa nao. Kwa hiyo wewe haupo, haujui kinachoendelea, unashangaa mchumba huyu hapa pu, haujui katolewa wapi, hamjawahi kuzungumza, hauelewi lolote. Na kuna wengine pia hata katika makanisa hivyo hivyo, Unapeleka maombi kule, mchungaji anafanya procedure, unashangaa huyu hapa. Vipi huyu? Ah, huyo huyo bwana, mimi namchukua huyu huyu. Hauelewi, yeye haelewi, unashangaa tu mnaungana. Hapo ndipo vita inapoanzia. Kuamliwa maamuzi pasipo kushirikishwa yanaweza kasababisha migogoro, changamoto, matatizo. Umeona eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya mambo inabidi wewe mwenyewe uhusike. Kama ni mambo muhimu yanayokuhusu wewe, changia hata neno. Bwana, kwenye hili mimi sijapendezwa na hiki, au mimi nataka kiwe hiki na hiki. Sio nakaa tu kimya. Jiongeze, changamka. Kila kitu uamliwe. Huwezi kusema chochote, yaani umekaa kaa tu upo upo tu. Hapana, lazima na wewe uhusike katika maamuzi yako, ili mwisho wa siku athari zile za kuamuliwa maamuzi zisikuathiri moja kwa moja, kila mtu ziweze kumgusa. Ila kama utawachia watu wengine wakuamulie, nakwambia wewe utakachoamua tu bwana, hicho hicho, unaweza ukapatwa na changamoto. Ni sawa sawa na mtu ambaye anaambiwa tukupikie nini? Mimi chochote tu natumia. Wanakupikia pengine wanakupikia nyanya chungu tu na pilipili zimechanganywa. Si ndio ulichotaka? Utawalaumu? Hamna. Kwa hiyo kuna muda jifunze kufanya maamuzi wewe mwenyewe binafsi. Usifanyiwe maamuzi kwa niaba. Hata kama usipokuwepo, toa inputs. Nataka hiki na hiki na hiki na hiki zingatiwe. Misimamo yangu ni hii. Finish. Lakini sio kila kitu utegemee watu wengine waamue. Usipoamua wewe, kuna watu watakufanyia maamuzi wewe. Athari nyingine ya kufanyia maamuzi ni kwamba inaweza ikakupotezea hadhi kama endapo usipokuwa makini. Kuna maeneo mengine, ndio maana kuna watu wengine huwa hawapendi kuingizwa kwenye vikao ambavyo hawajaadhimia kuwepo, kwa sababu wakiamua kitu kikafanyika inaonekana wewe ulikuwa miongoni mwao. Kwa hiyo hata wewe unaonekana ni mjinga kama endapo mlichokifanya ni cha kipuuzi. Wewe pia hadhi yako inashuka na watu wanakushushia heshima kwa sababu wewe ulichokifanya au kilichofanywa na wenzako kinaonyesha kabisa kwamba na wewe ni mlengwa au ni mshiriki katika hao. Kwa hiyo watu wanakudharau, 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 wanakudharau kwa yale matokeo ya kile ambacho kimeonekana, kwa sababu unaonekana na wewe ulikuwa ni miongoni mwa kile kikundi au miongoni mwa jumuiya ambayo imefanya kitendo kile. Kumbe Mungu, maskini ya Mungu, hata haukuwepo, hauelewi chochote. Umwambie tumeshafanya maamuzi, kila kitu kipo sawa. Jifunze kuuliza, chunguza. Usikubali watu wakuamulie maamuzi ambao unaweza kuyaamua mwenyewe. Jambo linalofuata, athari za kufanyiwa maamuzi na watu wengine, kudharauliwa. Kudharauliwa. Haiwezekani wewe kila kitu eti, yani wewe ni mme wa mtu au ni mke wa mtu, kila kitu lazima umpigie simu mama yako mzazi, baba yako mzazi. Mpo kwenye familia na mwenzako, ninyi ni familia, kila kitu hii ipo sawa. Eti nifanye nini hapa? Simzungumze ninyi wawili. Jifunze kufanya maamuzi ili ukikosea ujue umerekebisha wapi, kwa sababu hakuna ambaye rekebisha jambo pasipo kukosea. Sasa kama usipokosea utajifunza lini? You just want to be perfect. Hamna, ngoja nimpigie mama nimuulize hii inakuwaje. Hakuna. You must decide by yourself. Jifunze kufanya maamuzi wewe mwenyewe peke yako, kwa sababu hao unawategemea kuna siku hawatakuwepo. Learn to make decision on your own. Don't mind other people say some stuffs on you. Just focus on a decision, kwamba I'm deciding this, but I know this decision is worth giving. Kwa hiyo unafanya. Maamuzi yamebeba hatima za maisha yetu. Kuna baadhi ya maamuzi ukiwaachia watu wengine wakufanyie, wanaweza wakaujeruhi moyo wako. Kwa hiyo maamuzi yote ya msingi na ya maana kwenye maisha yako, jitahidi uyafanye wewe mwenyewe. Usimwachie mtu akuamulie maamuzi ambayo yamebeba hatima yako. Amua wewe mwenyewe, kwa sababu yanakuhusu wewe, na hata kesho na kesho kutwa utakuwepo wewe mwenyewe. There will be nobody to save you except yourself. No one is coming to save you except you. Kwa hiyo you must learn to make your own decision and you must learn to bear your own mistakes. Kwa sababu ikitokea maamuzi waliokuamlia sio sahihi, utaanza kuwalaumu.
Hautakiwi kuishi maisha ya kulaumu watu wengine. Lazima uishi maisha ya kujifunza. Unajifunza kupitia makosa. Amua ukosee, urekebishe. Of course kuna muda, kuna wakati inabidi uamliwe maamuzi, lakini kuna muda hautaki kuamliwa, inabidi wewe mwenyewe uamue. Yaani sasa useme mimi nataka niokoke kwa niaba ya mdogo wangu, nataka niokoke leo. No! No, it is impossible. Lazima yeye mwenyewe amue. Lazima wewe mwenyewe amue. Aliyeweza kuokoka au kuokoa ulimwengu mzima ni Yesu tu, hakutakuwa na mtu mwingine. Lazima ujifunze kuweza kufanya maamuzi wewe mwenyewe. Ukijifunza kufanya maamuzi wewe mwenyewe, maisha yako yatabadilika sana. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hebu ni follow Instagram Kalungu Psychomotive. Follow Chomoza News kule Instagram, lakini pia subscribe hapa YouTube kama ni mara ya kwanza. Lakini pia kama unahitaji kujifunza zaidi kutoka kwangu, nipigie kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Lakini yote kwa yote, naomba endelea kufuatilia Chomoza TV ili uweze kujifunza zaidi. Yako mengi ya kukufundisha na yako mengi sana ya kujifunza kutoka kwa walimu mbalimbali. Vitabu vyangu vinapatikana pia maeneo mengi, unaweza kaenda Robi One Fashion pale Kinondoni ukavipata, lakini pia unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya simu ile ile 0755 25 60 39. Mpaka wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji mwema. Kwa heri, asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.